Kevin, nakuomba tuongee baba, nakuomba usiende Kevin. Kevin. Kia Mungu Kevin. Kia Mungu Kevin. Hamna kitu. Nakuomba babangu. Kevin! Kevin! Kevin!
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Tina, we Tina.
Unataka nini mama? Si nishakuachia chakula au?
Hivi utaendelea kuwa hivi mpaka lini? Yaani mtoto umekasirika utafikiri nimeuza figo yako. Sasa unaponikasirikia mimi nilijua kama mwanamume wako ataondoka baada ya kumuona yule kijana.
Mama, unajua wazi Kevin alivyokuwa baada ya kile kilichotokea ile siku ile. Na hataki kabisa kumuona Tom. Na kama aliwaambia sipokei simu zake, basi mngejua nina maana gani jamani. Lakini wewe mama yangu ukampokea mwenyewe, ukamkaribisha ndani, kitu ambacho hufanya hata kwa mkwe wako.
Mimi nilikuwa namkarimu mgeni tu. Tena mgeni wako. Ningemtimua hapa ungesema nakuzalilisha. Isitoshe mnafanya kazi wote.
Yule anajua mambo ya kumalizia kazi ni ofisini na sio hapo nyumbani kwangu. Umenielewa? Kwani ni vigumu kuomba amani kwa muda mchache tu jamani mama? Hivi kwa nini lakini?
Kwa hiyo umeamua kunipelekesha kwa sababu ya kibaraka wako.
Tafadhali mama, tafadhali. Naomba usifanye mambo yakawa magumu zaidi hapa. Kevin ni mume wangu na hilo halitaweza kubadilika kamwe. Kwa hiyo mamangu kipenzi, nakuomba ukae na uishi nalo na uache kunivunjia ndoa yangu kabisa. Please mamangu, nakuomba.
Tina, unapopotea lazima nikurudishe. Mimi ni mama yako na nikikuacha na yule mwanamume atakunyonya damu kama kunguni vile. Na wewe mwanangu ndo utakayeteseka. Mwanamume gani hajielewi kabisa, eh? Kazi hana, aibu hana. Yaani yeye yupo yupo tu.
Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma, tatizo labda mie kazi sina. Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Yaani huyu sijui ni mtoto gani ana kichwa kigumu hata haelewi.
Niambie siku ile ilikuwaje? Ulimkamata?
Hakuna lolote. Nilienda pale nilikaa kwa muda mrefu. Sikumwona Pipi. Na Neli alikuwa peke yake. Mpaka nikachoka nikaamua kuondoka.
Nina uhakika alikuwa anaenda kwake.
Au kweli alienda kwa mwanaume wake wa Dubai?
Mwanaume wake wa Dubai? Mbona anaonekana amepigika hana hata 100? Na leo asubuhi alikuwa anaomba nimkope.
Nisikilize Rosie. Wewe na Pipi wote ni marafiki zangu. Na nataka tuendelee kuishi kwa amani, pasipo mizozano. Na haya mambo ya kushtukiana shtukiana, si unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana Maya, lakini sijui kama huyo rafiki yako anakuelewa. Niamini mimi, niliwaona kwa macho yangu wakiwa wanakisiana na huyo Neli. Watu wanakwambia akuwaye hatoki mbali, kuwa naye makini.
Kwa hiyo ina maana hata wewe unaweza kaniua, si ndio hivyo? Kwa sababu hata wewe ni mtu wangu wa karibu.
Maya, unawezaje kusema kitu kama hicho kwangu?
Mimi ni rafiki yako.
Na Pipi ni rafiki yangu pia. Na kama nilivyokuambia, nawapenda wote. Unadhani atajisikiaje akisikia kwamba tunamsema kwa mabaya? Hatuwezi kumhukumu mtu pasipokuwa na ushahidi. Hebu acha hayo mambo yako bana. Tuendelee kuishi kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi hapo awali.
Usije ukasema sikukwambia yatakapokukuta.
Hukumwambia kuhusu nini?
Hamna kitu, achana naye.
Nilikuwa namwambia kuhusu mambo ya usaliti. Si unajua msaliti hatoki mbali. Na unatoka kwa mtu ambaye usiyemtegemea, hasa rafiki yako. Namaanisha Neli alivyomsaliti.
Kweli hatukulitegemea hilo, maana anajua kuigiza yule, kwa alivyokuonesha akikupenda.
Jamani, najaribu kumove on, lakini marafiki zangu mnisaidii kabisa.
Sawa, tumenyamaza, hatutaongea tena.
Tina. We Tina.
Umenishtua.
Pole. Nimekuwa nakuita muda mrefu hapa, lakini wala unisikii.
Sijui, nahisi kichwa kinaniuma.
Kinakuuma kwa sababu ya stress. Umelala kweli wewe?
Natamani kulala, lakini usingizi umenikimbia. Kama Kevi tu. Na hamu ya kuwa amefunga virago na kuwafuata huko huko.
Umejaribu kuongea naye tena?
Hataki hata kunisikia. Sembuse kuniona. Simu zangu zenyewe hapokei.
Nina wazo la kumrudisha tena nyumbani.
Kwa sasa napokea wazo lolote lile, ili mradi tu Kevi arudi kwangu.
Basi twende. Simama haraka.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa?
Yaani umeniambia unakuja kutatua tatizo langu, lakini umeleta tatizo lenyewe. Unanitania au?
Usikasirike Tina. Nisikilize kwanza.
Amina mama. Hapa nilipo najaribu kurudisha ndoa yangu na sio kuizamisha. Huyu uliomuita hapa ndo chanzo cha matatizo yangu.
Basi nisikilize kwanza. Tina, Tom ndo mtu pekee wa kutatua ndoa yako.
Na kama kweli unataka kuokoa ndoa yako, basi utakaa chini na kunisikiliza.
Ni bora muongee vitu vya maana na sio kunivuruga, maana hapa nishavurugika tayari. Nitawachanganya na nyie kuniua mvurugo. Kwa hiyo muangalie mnachoenda kukiongea, kwa sababu sasa hivi sitanii kabisa.
Kwanza kabisa naomba niombe msamaha kwa kilichotokea. Sikuwa na maana mbaya kuharibu ndoa yako.
Na ndio sharibu sasa. Niambie, nitamwambia nini mume wangu anielewe?
Na ndio maana Amina aliponieleza kuhusu hali yako, nimeamua kuja kukusaidia.
Utanisaidia vipi?
Ataenda kuongea na Kelvin.
Kivipi?
Hilo niachie mimi. Na kuahidi mume wako atarudi.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Naomba nivumilie, nitakulipa. Kuna mambo kidogo hayakuwa sawa, ndio maana nimechelewa kulipa. Lakini si unajua unalipa kodi tena kwa wakati. Naomba nivumilie, nitakulipa kodi yako. Tena nitalipa kwa wakati. Nitaleta mimi mwenyewe. Sawa. Asante.
Kuna nini kwani?
Kuna mambo kidogo tu hayako sawa, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwenye mihangaiko hangaiko yangu kuna sehemu nilienda kutafuta kazi. Sasa wameniita wakanione. Wanaweza wakawa wenyewe. Halo? Unataka nini? Halo? Halo?
Kuna nini Kelvin?
Nakuja. Nakuja sawa.
We Kelvin.
Hivi bado una jeuri ya kunipigia simu na kuniita baada ya yote yaliyotokea? We jamaa, hivi unanichukuliaje mimi?
Nisikilize Bwana Kelvin. Mimi sikuja hapa kwa shari.
Nimekuja kwa mema kabisa.
Una jema gani wewe? Jema lipi unaolizungumzia? Eh? Hivi wewe jamaa unajiamini sana eh? Au wewe ni chizi, mjinga? Yaani baada ya kutembea na mke wangu bado unapata ujasiri wa kuniita kuja kuzungumza na mimi? Hivi kwa mfano nikuulize kitu kimoja. Wewe unajua mimi nimekuja na nini hapa? Hmm? Unajua kwenye kiuno changu hapa nimeweka nini labda? Eh? Je, kama na kisu nikiamua kukuua hapa sasa hivi nitakuwa nakosea?
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Mimi sina mahusiano na Tina.
Unasema? Unasemaje wewe?
Mahusiano ambayo ninao mimi na mke wako ni ya kibiashara tu. Sikujua kama kumsaidia mke wako kungeleta mtafaruku kiasi hicho.
Unamaanisha nini kumsaidia?
Unajua Kevi, una mke mzuri sana, shupavu na mchapakazi, mwaminifu na pia ni hodari.
Kwa hiyo sasa umeanza kuorodhesha sifa za mke wa mtu. Wewe jamaa vipi wewe?
Tina anatakiwa kuwa mke bora, na hapo hapo anatakiwa kuwa mtoto mwema kwa mzazi wake, na inakuwa ngumu kwa sababu nyinyi mnamfanya atake kuchagua, na hapo hapo mama anataka achaguliwe yeye na sio wewe. Anateseka sana, na hata siku ile nimemleta nyumbani alikuwa amelewa, sababu ilikuwa ni nyinyi. Alitaka kunywa na alewe ili asahau matatizo yenu. Mimi ni mfanyabiashara tu na huwa sikai sehemu moja. Mara kwa mara huwa nakuwa nje ya nchi. Nikaona nikiingia mkataba na Tina mambo yangu yataenda vizuri kabisa, hata kama sipo.
Wewe una uhakika kuwa hakuna kitu chochote katikati yenu? Hmm?
Na kuwa pia mimi ni mwanaume mwenzio, kwa nini nikae hapa nikufanyie uchuro? Mke wako ana stress sana. Kati yako wewe na mama, mmoja wenu anatakiwa kushuka ili mumpe nafasi ya kupumua, la sivyo mtamuua. So brother, yangu alikuwa ni hayo tu.
Kaa. Nimekwambia itafanya kazi.
Lazima niwe na wasiwasi Amina. Wewe umjui tu Kevi vizuri. Yaani akikasirika anakuwa kama sio yeye.
Na tusije tukaa tunakaa hapa, kumbe watu wanauana huko. Yaani badala ya kurudi mume wangu nyumbani, anapata nyumba nyingine tena ya serikali.
Tatizo lako huniamini. Wewe subiri, utaona. Kelvin atarudi nyumbani.
Ngoja niende nikajionee tu mwenyewe kwa mbali.
Tina.
Umeongea naye?
Ndio.
Ehe. Yuko wapi?
Mimi nadhani atakuwa amenielewa. Anahitaji muda tu kidogo kutafakari, kisha atarudi nyumbani.
Amekuelewa vipi? Na bado hataki kurudi nyumbani. Una uhakika?
Bila shaka. Mimi nafikiri tumwache katika leo au kesho. Atarudi nyumbani na atakutafuta yeye mwenyewe.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Zu, chukua hizo nguo kazitupe huko nje.
Hizo nguo si za kaka?
Kaka? Kuna kakako humu ndani? Huyo kakako kaja lini humu ndani?
Hapana, namaanisha kaka Kelvin, mume wa Datina.
Hebu acha kunitia mkosi bwana. Mtu nimeshamtimua, bado tu namtaja taja ili uniharibie, si ndio?
Hapana mama.
Basi fanya kama ninavyosema. Chukua hizi nguo kazitupe na uzichome moto kabisa.
Oh.
Wewe unaelekea wapi huko?
Taratibu kipenzi, usinipeleke
Nje si huku?
Naenda chukua kiberiti, si umeniambia nizichome.
puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Sawa, kachukua kazichome kabisa unitolee mkosi mimi hapa.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Bado hujamsahau tu.
Unamaanisha nini?
Nimeona unaangalia picha za Nelly tena kwa upendo kabisa. Unaonekana bado unampenda sana.
Nilikuwa siangalii. Nilikuwa nazifuta kwenye simu yangu, na zinanijazia tu.
Sawa, nitakuamini. Lakini kama hujajifunza kwa alichokufanyia, sijui nitakuonaje.
Unaweza ukaacha kumzungumzia? Sitaki hata kumsikia na wala simpendi tena.
Vipi kaka, mambo ya kazi yaliendaje? Unaonekana kuwa na mawazo sana leo. Usijali, kama umekosa utapata kwingine.
Unadhani sasa hata nilienda huko? Sijaenda.
Kumbe ulienda wapi sasa?
Neli, najisikia vibaya sana bro. Nahisi nimemkosea sana mke wangu.
Kwa nini?
Kumbe anapitia wakati mgumu sana mtoto wa watu. Yaani unajua Neli, nimekaa hapa nikawa nafikiria, najaribu kuvivaa viatu vyake. Yaani kila siku kuwa anasikiliza ugomvi wa mama yake na mme wake. Nimegundua alikuwa anapitia wakati mgumu sana.
Yaani sikuelewi. Ulisema mwenyewe kuwa anakusaliti.
Najua. Lakini kumbe haikuwa hivyo Neli. Yaani sasa hivi ndo nagundua kuwa mbaya wa ndoa yangu kumbe alikuwa ni mama mkwe peke yake. Sasa hata sijui itakuwaje yani.
Sasa unafikiri kumsamehe baada ya hili?
Ndoa sio kitu cha mchezo Neli. Yaani huwezi kuivunja tu hivi hivi. Eh? Lakini pia kwenye ndoa kuna mabonde na milima. Na mimi sitaki kuivunja ndoa yangu kwa staili hii. Unajua nisije nikajutia baadaye. Kumbe ilikuwa ni kutokuelewana tu.
Sawa, utakavyoamua wewe.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi.
Tom, hivi una uhakika Kelvin alikuelewa kweli?
Ah, ina maana umeshaanza kudharau kiwango changu cha kazi. Wewe subiri mpaka kesho na uone jinsi mambo yatakavyojipa.
Vizuri. Wakati Kelvin atakuwa anarudi kwa Tina, inabidi tuandalie kitu kingine cha kuwachanganya.
Mimi nakusikiliza wewe mama mipango.
Nataka umtafutie Kelvin kazi.
Nimtafutie kazi?
Ndiyo.
Lakini wewe unataka waachane. Akipata kazi unafikiri itakuwaje? Watapatana na kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe mtafutie Kelvin kazi, na mpango wangu utaenda kama kawaida. Sitaki tena apate hata muda wa kupumua yani.
Shikamoo dada.
Maraba, unafanya nini?
Nachoma nguo ni.
Ah, endelea kazi zako. Sawa. Subiri. Hey. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hizi si nguo za mume
Wangu?
Ndiyo.
Ndio. Aliyekuambia uchome nguo za mume wangu ni nani? Siku hizi unajamulia vitu humu ndani, si ndio?
Mama ndo ameniambia nichome.
Unasema?
Mama ameniambia nichome nguo za kaka kwa sababu arudi tena zinatuletea mkosi.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.